Mimi nimekuwa mnenaji kitaifa wa wazalendo kwenye Coalition Nationale ya Wazalendo ambayo imeongozwa na mzee Kamama Mbekero. Lakini mimi nimeongozwa kijeshi na mzee Kamama, mzee Yakutumba, mzee Ngoma Nzito na wengine ambao wamekuwa na mamlaka ya uongozi juu yetu, kwa sababu askari anapigia kiongozi wa juu yake nini sapo, ndio jeshi. Kwa hiyo hotuba yetu leo kama tumeitana hapa, ndio balipatia polisi ya kuwaambia lengo ya kikao hii. Nitawakumbusha rais mmoja wa Kiafrika ambaye aliongoza nchi ambayo Ibrahim Traore anaongoza kwa leo. Alitoa hotuba ambayo wanaita Thomas Sankara, akasema huyo mtu ambaye wanaita esclave, hasiyejua kama ni esclave, asiyejua kurevendiquer madroit zake, anastahili kubaki esclave daima milele na milele na milele. Na huyo mkongomani ambaye anajua kama tuko ndani ya vita, anajua kama kuna kuwa muungano wa kuunda royaume ndani ya Kivu ya Kongo ya watu wasiokuwa Wakongomani, na hataki kukamata silaha wa kupigania nchi, huyo anakubali kutawaliwa na hiyo royaume ambayo wanaitwa royaume Hima. Ukubali usipokukubali, avenir itatupatiaka raison. Mzee alisema kama hivi ilianza mu 1900 combien? Mu 97. Kati yetu wamoja ndio tulikuwa tunazaliwa, na wengine walikuwa ndio wanazaliwa, na wengine walikuwa wangali watoto wadogo wadogo, nao walikuwa wangali wa vijana, wanakuwa wazee. Inakuwa guerre de génération. Kwa hiyo bila kuchelewa, tutawaambia kwanza ni nani ndio wanaita mzalendo. Mzalendo ni nani? Tutadefinir d'abord mzalendo, kwa sababu kuna watu ambao ni wazalendo kwa sababu jirani ni mzalendo, kwa sababu fulani ni mzalendo, kwa sababu Samadari amekuwa president, kwa sababu najua mko president, mimi niko mzalendo kwa president kesho. Hapana. Na wapatie definition ya rais wetu wa Kongo, kwa sababu yeye ndiye auteur wa kwanza ambaye tunataka kujiressourcer hapo. Na mkaenda ku site ya Radio France International mtapata ile video fasi ambapo rais anaexplique mbele ya journaliste, mbele ya kamera, nani ndiye mzalendo. Rais wa Kongo alisema sisi ni wanani? Sisi ni wakaaji. Wakaaji ambao walikuwa déçus na armée yao FARDC. Wakajitoa wale wakaaji kupigania ardhi ya mababu zao na kuprotéger familia zao. Na hao ndio wazalendo. Hiyo ni rais wetu wa Kongo, mzalendo mkuu aliyokutoa mbele ya vyombo vya habari vya mataifa. Umenisikia vizuri? Ni nani ndiye mzalendo? Ni mkaaji ambaye alikuwa déçu. Alikuwa déçu na wanani? Alikuwa déçu na mitumikio ya jeshi letu ambao wanaita FARDC. Ule mkaaji akajitoa, akaanza kupigania udongo ya mababu zake, mama zake, baba zake, wadogo wake na yeye mwenyewe, wa kujichunga, wa kujiprotéger na kuprotéger udongo wake. Nikiwaza sitarudia mara pili, kila mtu atatoka huko anajua mzalendo ni nani. Kama vile rais alisema mzalendo ni nani. Tulikuwa na ingine hotuba ya kuambia ni kuwajulisha kwa sababu gani mzalendo iko. Ndio tuko wazalendo kwa sababu gani?
Mzalendo tuko hapa, hatuna objectif mbili. Objectif moya, notre pays a été géré depuis longtemps par les étrangers. Et nous voulons que notre pays soit géré par ses fils, ses filles, ses filles. Ile ni ya kwanza. Nchi yetu iliongozewa siku mingi na watu wa kutoka nje ya nchi yetu kama vile Rwanda, Uganda, Kenya na zingine manchi. Kwa leo tunataka nchi yetu iongozewe na watoto wa nchi wa Kongomani. Kama ni rais akuwe kama vile Tshisekedi, kama ni jeshi akuwe kama vile mimi, kama vile wewe, kama ni ministre, kama ni député, tujue ni Wakongomani. Ya pili, tuchunge mipaka ya nchi yetu, hata senti moja isifanye nini, isipotee.
Potee.
Ya tatu, tuchunge mila na desturi zetu. Sisi ni Wafulero, sisi ni Wahunde, sisi ni Warega, sisi ni Wanyanga, sisi ni Wabembe, sisi ni Watetela. Muungano tunaunda kwa mila na desturi yetu kama vile Wakongomani, na hiyo makabila yetu tuichunge na tusipoteze. Tumepatana pale na tunamalizia pale. Ya tatu tukasema tutawaambia juu ya suggestion et recommandation juu ya dialogue. Donc ni kusema hivi, kama leo tuko hapa sisi wazalendo ni kwa juu ya nini? Mtaleta suggestion na recommandation kunini? Na ile ambayo imetuleta hapa ayo hii hapa. Sio mimi nitasema, karatasi kisha kuongea. Leo ni mkutano wa wazalendo wote ambao wanasherekea, ambao wanaparticipe kumapambano na arme, maarme zenye ziko sophistiquées au monde zinagombana na wakaaji, na wale wakaaji ambao wamejitoa kugombana na zile maarme, wale wa terroriste, wale wa mercenaires kutoka France, kutoka Kenya, kutoka Rwanda, kutoka Uganda. Tumesema leo tukutanane tuongee kwa ajili ya avenir ya nchi yetu kutokana na hii dialogue wanasema dialogue inclusif intercongolais. Intercongolais, est-ce que uko? Est-ce que niko? Est-ce que iko? Manake ni 24 province plus la capitale. Sio intercongolais. Manake ni 500 kama combien d'ethnies? Eyode, sio intercongolais. 400 et quelques, hein? Sio intercongolais.
450.
50.
Oui.
50.
450.
Kuna siku zingine zikulikane juu utafiti ya Kongo nayo iko nguvu. Na zingine shajiongezea yulu zingine. Eh? Unaona ile?
Ndio walifanya mubwasile zaidi.
Wanasema ni dialogue intercongolais. Sasa dialogue intercongolais. Wazalendo mnakubali ama hapa? Hapana. Lakini wataalamu wa wazalendo walipochangia kwa hii maongezi, na wengine wazalendo ambao wamekuwa halisi na wengine ambao wamekuwa mbele yetu wamejua siasa ya nchi, kama vile wazee ambao wameongea humu, wakasema hapana. Thème yetu ni kusema notre position sur la question du dialogue intercongolais en cours. Maana kwa saa hizi tutapana position yetu. Wale wataalamu wakaleta msemo wakasema pas de dialogue avant le retrait du M23 par RDF Makenya du sol congolais. Kama mtabigeuza, mtabigeuzia huko. Mais hivi ndio wenyewe walisema tupime tuongelee wazee na marévélations za kizee za babu walisema. Watoto mnakubali kama mtaenda na kugabula kwa hii nchi na Rubarika Abudu haiko na sinzia? Eh?
Hapana, hatuko tayari kui.
Na mwenzenu Constantin hawezi fika tena kwa Minova.
Wakasema tena pas de dialogue sans wazalendo engagés sur le ligne de front. Kusikuwe maongezi yote bila nyinyi ambao Tshisekedi alisema kama nyinyi ndio wananchi ambao mmekamata silaha kutokana na upungufu ya upendo wa nchi ya wanajeshi. Sasa mmesha protéger ile Kongo, mungana kuipigania, kisha kesho waseme wanaongelea Kongo bila Wakongomani. Tunarudilia Berlin 1900 combien? Ngali historia hapo, sikumbuke date. Waligabula Afrika wakati gani? Berlin 1980 85, 1885.
1885 njo balimaliza kugabula Afrika.
Ah, okay, sawa.
Conférence de Berlin.
1885 wazungu wanakuya gabula Afrika. Hakuna hata Afrika mumo. Conséquence ni nini? Conséquence ni nini? Wengine wanarudia Wakongomani wamoja wanabakia Burundi, wengine wanabakia Kongo. Waganda wamoja wanabakia Tanzania, wengine wanabakia Uganda. Ils ont préparé un système ya conflit indéterminé ya Afrique du fait que wakati walikamata décision ya Afrique walitupriver sisi wa Afrika.
Jambo na habari ninyi nyote mnaofuata hapa Kwetu News 24. Tunawashukuru sana kwa upendo na uaminifu wenu. Ninyi ndiyo nguzo yetu, na kazi hii yote tunaifanya kwa ajili yenu ili tuendelee kuwaletea habari za ukweli, ukweli kwa wakati na zenye mwonekano wa juu zaidi. Leo tunakuja kwenu kama familia. Kwetu News 24 inapitia changamoto za uhaba wa vifaa vya kazi ili kusimama vizuri zaidi. Ndiyo maana leo tunawaomba mshike mkono chombo chenu. Mchango wako wowote, uwe wa fedha au wa kifaa cha kazi, utakuwa maana kubwa sana kwetu. Hakuna kidogo mbele ya nia njema. Ili kutusaidia au kutoa mchango wako, tafadhali angalia namba zetu zilizowekwa hapo chini ya video hii na uwasiliane nasi. Asante sana kwa kuwa nasi na kuendelea kuibeba Kwetu News 24 moyoni.